Hizo vitu kupostiwa na nini, Mbosso mimi alinipigia. Sasa mimi nilikuwa kuna kitu kingine nafanya, sikuona simu, nikaja nikakuta miss call. Sikujua ni nini, nikasema ni Mbosso, nitampigia. Kwa nilivyokuja nilikuwa sijaona.
Ila hapo ulikuwa ushasoma.
Baada ya kuona, then I was feeling bad kwamba oh, asija kuona simu, sikuona.
Atahisi nimeignore.
Yeah, so nikampigia tena na tukawa tunacheka tunaongea na aka explain how it was, ilikuwaje, na mimi naona kawaida.
Na alikiri kwamba alikuwa anaumia kwa kipindi kile.
No, no, no. Hatukuongelea mambo ya kwamba aliumia au hakuumia, lakini mimi napenda kuchukua upande positive, kuweka amani na kuwa okay na kila mtu, kwa sababu huwezi jua ilikuwaje mpaka akafika hatua ya kuzungumza. Lakini what I know, Diamond is my brother with family, Mbosso is my brother with family, so I respect everybody na nimeamua kuchagua upande positive kwa sababu nikisema labda nichukie au niweke bifu haisaidii chochote. At the end of the day, amani ni kitu kizuri sana, na hata hivi vitu vilivyotokea ni misunderstanding.
Sahi.
Naamini kwamba itafika time vitu vyote vitakaa sawa. At the end of the day, Mbosso is talented, Diamond is talented, Rayvanny is talented. Kila mtu ana inspire watu kwa namna yake. No need ya kugombana. I'm good with everybody.
Bigi umeongea naye baada ya hii Bigi umeongea naye?
Nani? Huyo naongea naye kila siku, lakini hapa katikati hatujaongea.
Baada ya hii situation pia mjaongea?
Baada ya ile paragraph hatujaongea.
Yeah. Yes.
Hatujaongea, lakini tunatumiana sana vitu DM, ila hatujakutana kuongea.
Okay.
Yeah.
Lakini unajua mkubwa hakosei.
Anakosea.
Anakosea?
Mkubwa anakosea pia.
Kwa hiyo pale amekosea.
Hapana, sijasema mkubwa anakosea hajakosea.
Okay.
Mkubwa pia naye anakosea.
Anakosea. Kuna vitendawili inabidi vibadilishwe. Hiyo
Hujasikiaga kauli wanakwambia hata wajinga wanazeeka?
kwa hiyo anaweza kuwa mkubwa.
Kwa wahenga walimaliza kila kitu. Unaweza kuwa mkubwa na ukakosea. Lakini sitaki kusema kwamba Diamond kakosea au Mbosso kapatia. Lakini nilichokiona pale ni kwamba Diamond alikuwa anatunza heshima yake. Kuna namna labda alikuwa yuko attacked na hakupenda, naye ni binadamu. You feel pain sometimes. Kwa lazima uweke vitu sawa.
Umejaribu kuielezea vizuri kwamba wewe ulihusika kwa nafasi kubwa sana kumpeleka Mbosso WCB, same to Baba Levo.
Yeah. Yeah.
Kwenye hili swala, ushauri wako kwa Baba Levo?
Baba Levo mwanangu, na sina cha kumshauri kiukweli. Sina cha kumshauri Baba Levo. Na Baba Levo kama hujajua, Baba Levo ni mtu ana akili sana. Whatever anachokifanya anakuwa tayari ashafikiria mbali sana.
Anakijua anachokifanya.
Baba Levo hatari sana, trust me. Watu wanaweza kumuona tu Baba Levo hivi na hivi, lakini Baba Levo he's genius. Anajua kitu anachokifanya.